Kauli mbiu inatuzingatia kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, na mimi ni wasihi kwamba kama Wanailala ni wasihi Wanailala wote, tunakwenda kwenye msimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, twendeni tukachague viongozi walio bora. Lakini kabla ya kuchagua kiongozi aliye bora, hauwezi kuchagua kiongozi aliye bora kama haujajiandikisha. Hivyo wito wangu wa kwanza ni twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu katika mitaa yetu tunayokaa. Lakini la pili, itakapofika wakati wa uchaguzi, twendeni tukapige kura. Unajiona unafiti, nenda kachukue nafasi, kagombee ili uweze kuchaguliwa. Na wale ambao tunamjua mtu fulani ana sifa na ana uwezo mzuri, basi naye tumshawishi aende kugombea na achukue fomu agombee ili aweze kushinda. Na yule ambaye tunamjua alikuwa kiongozi wetu lakini hakufanya vizuri, tusisite kumshauri kwamba aachane na hiyo biashara kwa sababu hakufanya vizuri katika kipindi chake. Kwa sababu wako baadhi ya viongozi katika maeneo yetu hawakufanya vizuri kwa sababu wamehusika sana kwenye migogoro ya ardhi. Hivyo tuendelee kuwasihi, badala ya kutengeneza ugomvi, ni vizuri kutochukua fomu kwa kipindi hiki ili kuacha watu ambao wanakubalika na jamii waweze kukubalika, waweze kuchaguliwa, waweze kuwahudumia watu. Sifa kubwa ya kiongozi ni kuwahudumia watu. Tunamwona na Mheshimiwa Rais anavyopita kila eneo, anavyowahudumia Watanzania, anavyowanyenyekea Watanzania. Unaona anavyokuwa rafiki kwa kila mtu. Unaona Mheshimiwa Rais anavyokubalika. Uangalie Mheshimiwa Rais lugha yake anaitumia. Hivyo wewe unavyoenda kuomba, angalia kiongozi wako wa kitaifa anavyokwenda. Je, wewe unaweza kwenda na hiyo pesi? Unaweza kwenda na spidi ya Mheshimiwa Rais? Kama huwezi, kaa pembeni ili tuweze kuwapata watu watakaoendana na spidi ya Mheshimiwa Rais, watakao kwenda kuwatumikia watu. Tunataka Wanailala watakao kwenda kuwatumikia kwa dhati kabisa Wanailala, wasiochoka kuwatumikia Watanzania, wasiochoka kuwatumikia watu Wanailala. Ukiona na kiongozi amechoka kuwatumikia watu, ujue yeye tayari kishachoka uongozi. Asante sana.